Nitaongea kwa mada mbili, Mr. Speaker.
Yes.
Nitaongea kwa mada ya Aden Duale na nitaongea kwa mada ya mbunge wa Embakasi East Babu Owino.
Profesa.
We.
Hizo mada mbili. Mr. Speaker, Kenya tuna lose, Mr. Speaker. Mr. Speaker, William Samoei Ruto tunakupenda, lakini Duale kwa help hiyo ni
Doctor. Kabisa.
Aje.
bado. William
Aje, hapo uko sawa.
Makofi kwa Mosi wanawa.
Samoei Ruto,
Almost hapo uko sawa.
Wonya Matangwe.
Duale
Wonya Matange.
na maisha ya binadamu sio ng'ombe.
Aje.
Hapana.
You support 100%, 100%.
Karisa, chunga ngamia, Karisa.
Mr.
Karisa.
Speaker,
Yes. Ah.
hapana.
Hey.
Haiwezekani.
Zote imefanyika vizuri, lakini kwa Duale
Yes.
Haiwezekani.
sio ni tumpendi
We are sorry Mheshimiwa Rais.
hapo, naye sio kuzuri, kusema tu kweli.
Tako dudunga nini?
Hapo kwa Duale naye kusema tu kweli sio mzuri, tutadungwa dawa ya ng'ombe aje
Injection ya ng'ombe. Akina Beti. Unanyamba sana.
bwana, wecheni kucheza na maisha yetu bwana. Duale na help hata ziendani.
Au!
Ruto, hapo Ruto, sorry Jo.
Au!
Mazee hapo naye umechoma Jo.
Umechoma.
Hapana.
Umechoma.
President, tunakupenda lakini Duale no.
Badilisha. Mimi sikupenda Duale.
Hapo.
Niwache niongee.
Umeongea.
Mr. Speaker, mimi natoa maoni yangu kama Mosi.
Mm.
Sijatuma Mosi aende uongee. Ninaangalia maisha yangu na nikitoka kwa maisha yangu natoka hapa mbio
Kabisa.
Ndio.
mpaka penye Duale yako unaitwa aje?
Garissa.
Garissa. Maisha mbio mpaka Garissa. Mr. Speaker, hawa wakubwa wakigonjeka ndege tuap wasuke Afrika mpaka Amerika.
US.
Mnataka kutuambia hapa maisha yetu,
Ai, ai.
afya ya mtu
Hey!
apenya mreru aje?
No. Aje, aje.
Haiwezekani huo. Wonya Matangwe. Mike Mari.
Wuo, wuo. Unaramu wuo.
Duale ni fit upande ya wanyama.
Kabisa.
Chome makaa.
Ngamia.
Mr. Speaker, maisha sio kitu kucheza na yeye. Baba, tunakupenda. Umesema to support William Samoei Ruto na yenye tiko kwa roho yetu, tufanye nini?
Ruto. Tunamwaga.
Tuseme zote zimefanyika vizuri, lakini kwa Duale
Lakini
Baya hapo.
tumekataa bado. Nyamrerwa,
haiwezekani.
Nyamrerwa hakuna tunajua na maisha yetu tumekataa.
Kabisa.
Mr. Speaker, nakuja na kitu imefanyika leo
EACC.
yenye imesemekana mbunge wa Embakasi East Babu Owino amefanya nini?
Corruption.
Corruption, anaiba. Mimi ningekuwa babu, sio ninatetea babu, ningekuwa babu. Angalia wenye hawa wanajiita KICC, sijui KCC, sijui KCC, EACC, nyinyi
EACC.
Owinde.
tafuteni mahali popote penye watu wa Jacaranda waliongea wakati impeachment ya Rigathi Gachagua,
3B.
in one week Babu Owino alipeana basi tatu, na kama ni mbaya sisi tunatetea, sisi mimi natetea babu. Kama ni mbaya babu, chukua hizo magari wape.
Waende nayo.
Hapo.
Mmekuja sana hata nyinyi bwana.
Tuheshimiane.
Watu heshimiane.
Mimi sisi tunatetea babu, lakini ukweli isemwe. Kuna bunge yenye wafanyi kazi,
Kaluma.
kuna bunge yenye wafanyi kazi
Hata gobana.
na watu wameiba Na naambia Babu Owino, ukipata mahali popote penye pesa iko, eba, kila mtu Kenya ni mwizi, hakuna
Chukua, chukua.
Kabisa.
mtu.
Kwa rais. Hata Ruto.
Kabisa.
Kila mtu Kenya.
Ni mwizi.
Mpaka Ruto.
Na William Samoei Ruto, I'm sorry to say this.
Ndio mkubwa.
We are sorry, Mheshimiwa Rais.
Mr. President William Samoei Ruto, huwezi ongoza wa Kenya na kanisa.
We are sorry.
Na Biblia.
Toa kanisa.
Kabisa. Makofi wana hawa wenye mtangwe.
Kibaki alikuwa mlevi.
Kabisa. Kuta kitu kidogo mheshimiwa.
Niwache niongee. Mr. Speaker, Kibaki alikuwa mlevi. Simuliana venye iliisha kumi yake. Tukaingia Uhuru alikuwa anakula kila kitu.
Baba yangu.
Mpaka Moshi.
Kila kitu inafanya ka hivi.
Almost apologize.
Alikuwa tumia.
Na anakunywa muratina.
Uhuru alikuwa anakunywa kila kitu
Apologize.
mpaka mratina.
Hey, almost ya.
Lakini ona mahali yenye alifanya nini?
Kenya.
Aliwacha Kenya. William Samoei Ruto toka kwa kanisa.
Anakunywa chai.
So mnasema tunavuta bangi, tunakunywa. Ruto vuta kidogo.
Vuta kidogo. Kabisa.
Wakenya sio bwana.
Almost.
Mkenya sio mtu unamwongea ati Mkenya tu nimesema toka hapo. Na anatoka. So serikali ya Kenya tunasema hivi, sisi kama ma youth tunasema youth for youth.
Young people.
Kijana isaidie kijana mwenzake.
Kabisa.
Hatuna kazi. Vijana tuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Huo.
Peeni watu kazi bwana.
Kabisa.
Serikali, peeni watu kazi. Hata kama sijasoma, kuna mwenye amesoma kwa bunge.
Broad base. Wanapatia MP. Almost huo.
Huwa tunaangalia in one year pesa yenye mbunge amechukua amefanya nayo kazi. Wengine wanachukua, anachukua anaweka kwa mfuko. Watu wao wanateseka.
Kabisa.
Watoto wetu waandikwe kazi bwana. Serikali, nimesikia mtu alisema hapa ati oh, Raila kwa serikali, ati Raila alisema ati hayuko kwa serikali. Na kujibu hivi, kuna vitu inafanyika Kenya saa hii. Na think kila mtu anajua kinafanyika Kenya saa hii.
Kenya inafanyika.
Na Raila Amolo Odinga, baba ni baba. Naambia mtu anapinga, wenye wanapinga Raila na wako wengi, hata wengine niko nao hapa. Na ningependa niwaambie hao. Ningependa niambie hao. Oh. Huyu baba ya Raila Amolo Odinga, huyu Raila mwenye tunamuongelelea, huyu mwenye tunamuongelelea, huyu Raila Amolo Odinga,
Agwas. Terengenye. Wunya Lego.
angalia venye unaweza tumia jina yake na nini.
Kabisa.
Na tafadhali mwenye kitu anatoka mdomo yake anaita Raila. Kabla ongee kitu kwa Raila, bwana, kumbuka Raila Amolo Odinga mara yake ya mwisho kuingia kwa cell ilikuwa 1989.
1980 something.
Wengine wanatusi Raila wako wamezaliwa, na kutoka leo hajaingia cell.
Huo. Huo.
Na wewe uko na miaka 20 na umeshikwa mara 40.
Ingia jela zote.
Huo.
Which means sio tunasema Raila Amolo Odinga ni mbaya. Raila Amolo Odinga hata sisi hatuna kazi.
Kazi.
Na Raila ni watu wengi wana support Raila Amolo Odinga. Tunaomba tu juu baba akipiga simu moja tutapata nini? Tutapata simu. So tunasema tu hivi, Raila na William Samoei Ruto, ukani tu chini muongee, museme by the way, tuliambia mavijana wasiende maandamano, wakasema waendi. Sahi hatuendi.
Tukapea serikali ya Kenya kazi rahisi. Saa hii unasikia inafaa polisi watolewe Kenya wapelekwe wapi?
Haiti.
Haiti. Sio Haiti nini?
South Sudan.
Sudan. Which means wanapelekwa South Sudan juu Kenya hakuna, iko sawa. Hakuna kazi Kenya. Ndio sisi pia tunasema ndio Kenya ikue sawa zaidi. Watoto waandikwe kazi.
Kwanza hiyo Sakaja iko
Mavijana wapewe kazi. Johnson Sakaja. Johnson Sakaja.
20K per month.
Wewe ni governor ya Nairobi. Sakaja. Sakaja. Wewe ni governor. Na hakuna mtu wetu umeandika kazi. Sakaja, hakuna mtu wa Jacaranda umeandika kazi.
Kweli kweli.
Hakuna.
Wewe ni failure.
So tunaomba tu kazi. Andike watu wetu, hata kama ni watu tano tu peke yake. Hata tukifight Jacaranda, tutafight na jina ya Sakaja, tukijua Honorable Sakaja amesaidia nani na nani. Mwingine Tim Wanyonyi.
Hapo umeongea point moja.
Tim Wanyonyi pia unataka governor. Wewe ni MP. Na kila mtu anajua nani Tim Wanyonyi anafanya kazi mzuri. So tunaomba tu Tim, wewe ni MP. Tunaomba tu kazi bado. Tunaomba tu Babu Owino, unataka governor ya Nairobi. Mimi naongea kama mtu wa Embakasi East mwenye kura yake iko hapa. Mwenye napiga kura nani Catholic. Naongea kwa kura yangu yenye nilipiga. Babu Owino. Babu Owino, wewe ni bunge wetu wa Embakasi East. Na hakuna mahali popote usiongea kwa jina ya Raila Amolo Odinga vibaya. Na sisi pia hatuwezi kubali mtu akuongelelei vibaya. Lakini Babu Owino tunakupenda. Lakini mtu asikuje kwako ati watu wa Jacaranda wako hivi na hivi na hivi. Nani atapinga Babu Owino hapa? Hakuna.
Hakuna.
Hakuna mwenye sai tusi babu hapa. So wenye unapeleka vitina kwa Babu Owino ati hivi na hivi na hivi. Na mimi nikimalizia dakika 5, Mr. Speaker, nasema hivi bila uoga. Hakuna mwenye ananilipa hapa. Na jina ya Raila Amolo Odinga ni watu wengi wanakula jina yake. Ni watu wengi wana atoi, lakini hiyo jina yake watu wanafanya nini? Wanakulia. Hata mimi maisha yangu ili change juu ya Raila Amolo Odinga. Na tunasema hivi bila uoga. Mimi nasema hivi. Niko hapa Jacaranda. Nimesema Raila ni lipi na kula na jina yake. Ukikuja hapa na wewe ni Jaluo, unataka kupiga Raila Amolo Odinga, piga Raila Amolo Odinga na kitu ya ukweli. Na kama wewe ni Jaluo, usijaribu kudharau Jaluo mwenzako.
Kabisa.
On Sunday ni derby.
Dabi.
Hakuna vita. Hakuna vita.
Na Raila atakuwa hapo.
Sunday hakuna vita. Derby.
Na Salasi
Gor na FC hakuna vita.
Hata Salasi amekaribishwa.
Asubuhi na mapema tukutane Tom Mboya. Watu wa Kogalo, asanteni sana.
Sasa tafadhali, juu kuna Oria anataka kuswali, ako na jambo moja tu.
Sasa huyo bwana
Mimi wewe tulia, wacha kiherehere hapa.
Saa hii Mheshimiwa President Ruto kwa Yes.
Ruto. Na MCA itakuja. Mimi sasa sitaki nitangaze msimamo yangu. Saa hii bado. Lakini nitakuja kusimama MCA. Mali nitakuja kusimama siwezi tangaza.
Ni hapa hapa.
Hata kama nitakuja hapa Lower Savannah, nitakuja Lower Savannah.
Niko hapa.
Na ikifika mtaona. Wacha niingie kwa siasa. Mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hivi. William Samoei Ruto mali anapeleka Kenya sasa hivi vile tunaona Kenya iko sawa.
Oda, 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 oda.
Kabisa. Kabisa engineer. Kenya iko
Huyo ndio mtu ambayo atakuja kutengeneza Kenya, hakuna mtu mwingine.
Huyo.
Huyo ndio pekee yake atakuja kutengeneza Kenya. Wakishikana Raila Amolo Odinga, Hii Kenya itakuja kutengenezwa, hata watoto wetu wakikaa kwa hii Kenya, hata tukikufa watakuwa sawa. Wale wakora wameingia Kenya sasa ndio wakora wamekuwa wengi sana, ndio muona wanasumbua. Tuko na macartels Kenya hii na unawajua, si ndio? Wacha niwaambie hivi, mimi kama mfuasi wa William Samoei Ruto najua vizuri sana because William Samoei Ruto mali amefanyia yote. Wakati alikuwa anafanya ile mambo ya education kitambo, yeye alisema aliweka education imekuwa mpaka saa hii. Ile ukora mpendi watu wa Kenya wapendi mtu mzuri. Lakini mimi nataka niwaambie hivi. Sasa hivi vile William Samoei Ruto ametangaza, ule jamaa ametangaza amekuwa health.
Hebu step moja nyuma, step moja nyuma. Moja nyuma.
Mtulie bwana.
Step moja nyuma.
Vile ametangaza ule siasa wake mpya alitoka nani?
Order, order, order.
Huyu ametangazwa
Stop interfering.
vile huyu ametangazwa, huyu ndio mtu ambaye hata kama kusoma mambo ya health, huyu atakuja kutengeneza mambo ya health.
Nani?
Si lazima, si lazima.
Ni nani?
Wewe nyamaza kule.
Nani?
Hakuna kitu unajua.
Oria, ulishaongea. Can you be Oria, you order you down.
Kwani utajui Duale hapa?
Kwa serikali hujui kwa serikali.
Mimi nataka niwaambie watu kama Oria ndio hakuna mahali wanaenda. Hao ndio kuna njaa, wanatumia tumbo yao kutafuta pesa kwa TikTok, wanakuja kuanza kusumbua watu hapa.
Duale ni Oria sasa.
So mimi nataka niwaambie hivi, Duale ndiye atakuja kutengeneza mambo ya health. Saa hii hatutaki mtu ambaye amesoma health ati atakuja ati kutengeneza. Mtu ambaye anakuja kutengeneza health ni mtu ambaye kuna akili na anakuja ku lead watu mpaka mbele mzuri. So msikuje kudanganya watu hapa ati wale hajasoma hii, wale wamesoma mambo ya health ndio wamekula hii Kenya hii. So Duale najua vile Duale yako mali ambaye amekaa hakuna mahali popote amekaa ameharibu.
Niangalia tu Kenya kuna mtu anaweza
Wakati alikuwa defense alitengeneza defense akatolewa. Mara alipelekwa juzi ametengeneza akatolewa. Sasa ameingia health, wacha niwapie miezi 3. SHA itakuwa imara. Hospitali itakuwa free.
Wewe order, order.
So hii ukora watu wanaongea mingi hapa. Duale ndio kiongozi ambaye atakuja kutengeneza health na akisaidiwa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kama president.
condemn.
Na mimi nataka niwaambie hivi ya mwisho. Wacha summarize. Ya mwisho, wananchi, raundi mpige kura ile ile itawasaidia kwa maisha yenu.
Wewe Omera.
Naona hii watu wanapiga kura, watu wanapiga kelele hapa because hawajui Kenya inaenda wapi.
Ni Kenya inaporomoka.
Hawa ndio wameingiza sisi kwa mtu ambaye tuko sahihi kwa hii shimo.
Si ni Ruto, kwani nani?
Because hao ndio walikuwa na support wale wengine, wale sasa wameruka because hawakupewa ile kitu walikuwa wanataka.
Au ni nani?
Moja ni mjukuu wa bunduki. Wa pili ni Oria. Niseme watatu? Niseme
Mjukuu.
Songa songa. Songa, hao ndio walikuwa kwa serikali ile wakati, sasa hivi wametolewa, wameanza kulia. Nataka niwaambie my friend, wache tuongoze serikali mzuri hapa mbele, maisha itakuwa sawa, ndio mkuje muingie. Nyinyi mlishindwa, wacha tuwatengenezee ndio Kenya isonge. Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Lakini hakuna shida.
Wana produce president wetu.
Sasa mimi wacha niongee mambo na reshuffle yenye Mheshimiwa Ruto anafanya.
Hey,
Naona Ruto amemchukua Duale wa health.
hey.
Mimi naambia Ruto, hiyo kitu umefanya ni kitu muhimu sana.
I in danger. Huh? What are you saying, man?
Wewe order, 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 order.
Sasa raundi hii ndio watu watajua the real cartels wenye wako SHA ni kina nani.
Bas! Bas! Bas baba.
Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Duale,
Huh?
Ruto amekutuma uende ufanye hiyo kazi within one month, umwambie shida iko wapi kwa SHA na mbona Wakenya wanalia.
Uh-huh.
Hatuwezi kuwa na mapuppets kwa SHA na NHIF wenye wafanyi kazi. So Bwana Duale, sisi kama Wakenya tunakuamini kwa sababu hatuwezi kuwa Kenya hii
Hey! Hey!
Order, order, order.
eti kuna jamii fulani, kona fulani, eti wao ndio wanakuwa kwa ministry ya health. Mimi nataka nimwambie Ruto, kila sekta ya ministry Mkenya yeyote anaweza fiti.
Si kina nani sijui kutoka Mount Kenya, akina sijui nani kutoka Western. Ministry yoyote ni ya kila Mkenya. Raundi hii horia afiti kama ako Kenya hii na wao wajinsi kama wa Kenya. Saa hii mimi nataka nimwambie Duale, weka Oria kama CEO ya SHA. Ndio hii watu wengine wako na upuzi kidogo kidogo wanatuibia pesa yetu ya SHA, tuone watakula aje. Wewe kama unasikia vibaya, enda kula wembe usiku. Mimi kutoka Kisii, na nilisema jana tulidanganywa na saa hii tumeona mwelekeo. Nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, kuna watu wanatufukuza, wanatuambia tuende tung'ang'ane tuchukue urais. Mimi jana niliwaambia kulingana na mimi hii imeenda. Tutajipanga, tutakuja wakati ufaao, sio saa hii. Mimi nataka niambie watu, niambie Wakenya fulani hapa, kuna wenzetu wanatufukuza, wanatuambia tuende opposition.
Wewe umenunuliwa na Ruto.
Sisi kama Kisii hatutoki, tuko kwa Ruto, sababu hatutaki tuende tujaribu tuanze kulilia chooni kama watu wengine.
Ndio.
Hii hatutaki. Mimi kama Kisii hatutakubali kuenda opposition na tulikataa jana.
Sawa kiongozi.
Tuko kwa serikali 100 kwa 100.
Haya.
Kama unasikia vibaya, ama Kenya enda nchi yako.
Order, order, order. Wewe toa hapo nyuma ya media tafadhali, order.
Nikimalizia, niambie ndugu yangu Richard Onyonka, Onyonka wacha kutumiwa. Sisi Kisii hatuwezi enda opposition. Opposition imetosha hapo Nyanza, hakuna opposition. Nyanza tunakula kwa sahi kwa serikali. Wacha nimwambie kwa roho ya Kisii ndiye asikie.
Ndio.
Ayo Onyonka, intwe Abagusii twakanire ntotagetia mang'ana ya opposition.
Tuwezi. Aya biyagoteba fulani.
Twensi pi oyo ototageti ng'anya koru Kenya ogende ase yao.
Tuwezi wakani.
Intwe na Abagusii ntotageti obochinga.
Hey.
Notora ase serikali 100 kwa 100.
Sasa mkubwa.
Onye Abaikoyo bagogotumeka, tiga bagotumeke buya. Nitafsiri kwa Kiswahili. Nimemwambia hivi.
Sawa. Sawa pia mwingine.
Karibu sana ya serikali. Wewe uliama ukarudi.